Jiji la Mwanza linatarajia kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anakuja hapa Mwanza kwa ajili ya kugawa boti za kisasa kwa ajili ya wavuvi. Pia anakuja kugawa keji kwa ajili ya wavuvi kuwasaidia katika ufugaji wao na mambo mengi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anakuja kuyafanya hapa Mwanza. News Update Media imezunguka kwenda kuzungumza na wananchi. Je, wanapokeaje huu ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan hapa Mwanza? Na maoni yao ni haya hapo, utaenda kuyatazama mtazamaji wa News Update Media. Mimi ni Edita Sanane, nyuma ya kamera ni Jamali Jafari pamoja na Yusuf Shaban.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tumejiandaa vizuri kwa mapokezi ya Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, njia ambayo atakayepita. Lakini pia tarehe 30 katika uwanja wetu wa Nyamagana tumejiandaa vizuri, na wito wangu kwa wana CCM, wananchi, wapenzi, wakereketwa, vyama rafiki, makundi mbalimbali kuhudhuria tarehe hiyo ya 30, tarehe 29 siku ya kumpokea, lakini na tarehe 30 siku ya mkutano ambao utafanyika katika uwanja wa sisi wa Nyamagana. Ndugu zangu wana Mwanza, kawaida ya watu wa Mwanza ni wakarimu kwa wageni wao, kwa viongozi wao, ni wapenda viongozi wao, na kazi kubwa anayefanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa, ni waombe wahudhurie kwa wingi ili kuja kumlaki kiongozi wetu wa kitaifa katika mkoa wetu Mwanza.
Mimi kwa upande wangu nimefurahi na tunampokea mama kwa mikono miwili. Sisi wafanyabiashara tumefurahi kwa ujio wa mama kwa sababu tuna changamoto, tunaamini kabisa Mama Samia anaweza kuja kututatulia shida zetu ambazo zimetukabili hapa Kamanga. Mimi ninamwomba Mama Samia Suluhu aje atusikie sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, hususan wafanyabiashara wa samaki na wavuvi. Tuna changamoto ya maeneo ya kufanyia biashara. Naamini mama, sisi ni watoto wake, hawezi kutuacha. Tutaweza kusaidiwa maeneo ya kufanyia biashara ambayo hatutasumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze kufanya biashara na kupata riziki kwa ajili ya familia zetu. Karibu Mama Samia, hapa ni Mwanza, kama unavyoona ni Kamanga, wafanyabiashara tumejaa hapa mama, tunakusubiri kwa mikono miwili. Mungu akufikishe salama salmini, tunakuombea uzima mama. Karibu sana Mwanza.
Basi nashukuru sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa Panju Sabato, ni katibu wa soko la wauza samaki Kamanga. Kwangu mimi kwa mama kuja Mwanza ni jambo la faraja, kwani mama anapokuja Mwanza hakika huwa tunapata mshamsha, Waswahili wanasema. Kwanza huwa biashara inachangamka, na wala sio kwetu sisi wa samaki tu, lakini wanakuwa kwa kila nyanja wanaofanya kazi. Lakini niseme tu kwamba kupitia redio hii kwamba Watanzania wanaoishi Mwanza wanampenda mama, na mama sisi kama wakazi wa Mwanza tunamkaribisha kwa mikono miwili na tunasema mama karibu Mwanza. Mama, ngoja niongee kitu ambacho mimi sipendi kuficha katika maisha yangu. Taasisi zinazotoa mikopo ya fedha kwa wafanyabiashara zimekuwa ni taasisi ambazo zinaumiza. Kwanza kuna taasisi ambazo zinakuwa na riba kubwa kwa wafanyabiashara, lakini kuna taasisi za serikali ambazo unaweza ukaenda kuomba mkopo, baada ya hapo wakaanza kukusumbua sumbua kutokupa mkopo. Mimi ngoja niseme tu kwamba mama, sisi kama wafanyabiashara na ni Watanzania wazalendo na tunakupenda na tunaomba tu kwamba 2025 uendelee kuwa rais wetu. Emu waambie wanaohusika na masuala ya pesa kwa ajili ya kuwakopesha wafanyabiashara hususan NMB waje wawakopeshe wafanyabiashara tena kwa masharti nafuu, kwani wana haki zote za kupewa mikopo kama ambavyo bunge lilivyopitisha.
Kwa majina naitwa Hamisi Ramadhani Ashrafu. Kutembelewa na Mheshimiwa Rais ni jambo zuri. Au ukiangalia hata upande wetu wa kibiashara, biashara zinaenda vizuri sana. Kwa hiyo ujio ni mzuri na tumejipanga kumpokea rais na hapa kesho, nadhani kesho asubuhi tutaelekea sehemu husika kumpokea. Ndio.
Sasa wewe kama dereva bodaboda, nini maoni yako kwa Rais Samia Suluhu na kama mna cha kumwambia nini?
Cha kumwambia ni vingi, ila cha kwanza tu mimi natoa shukurani za dhati kwa niaba ya wabodaboda, madereva pikipiki wote, maana ametusaidia pakubwa sana. Ukianza namba moja, ameirasimisha hii kazi, imekuwa ni kazi ambayo ni halali, ni kazi ambayo ni sekta ambayo inajitegemea. Alafu bado Kuna vitu amevipunguza mara tofauti na ile awali. Zamani hii kazi tulikuwa tunasumbuliwa sana na maaskari, tunakamatwa kamatwa ovyo, watu walikuwa wanasababisha ajali, unaona. Kwa hiyo sasa hivi hivyo vitu havipo. Unaona, tunaendesha, tunafanya biashara zetu kwa uhuru, unaona. Alafu kitu kingine, yani imekuwa ni kazi ambayo inainua vijana wengi sana. Kwa hiyo hilo nampongeza kwa kweli, anafanya vizuri. Kwa hiyo kazi iendelee, tunapiga kazi, tuko pamoja na mama. Ametupunguzia mpaka na fine. Tulikuwa tunaumia sana pale unapokuwa umefanya makosa, unapelekwa kituo cha polisi, unaambiwa fine ya shilingi 30,000. Ilikuwa inaumiza sana, lakini sasa hivi tumepunguziwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupunguzia na hiyo fine. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri. Asante sana.
Mimi naitwa Deo Isa Samuel kwa jina maarufu Mwakikota. Ujio wa rais kwangu ni sawa. Kwanza alikuwa amechelewa kulingana na amekaa siku nyingi, akija Mwanza anapita hajaja kuzungumza na wananchi kama hivi anavyokuja kesho. Mimi kama mimi bodaboda au dereva bodaboda, cha kuomba, alisema kama kuna fursa za mikopo, ndio walishatoa pikipiki za mikopo, lakini hazijalenga moja kwa moja kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo kama bodaboda. Kitu kinachotakiwa ni kusema kwamba kwa sisi bodaboda tuweke vikundi vya bodaboda kwenye vituo vyetu, alafu atuletee bodaboda kama hivyo ahidi, kama walishatuahidi kama kuna milioni 50 50 kwa bodaboda, hatutaki ile milioni 50, tunataka bodaboda hata kama ni 5 kianzio, 10 kianzio, kila kituo tunaanzia hizo hizo. Tunashukuru kama alishatuahidi kama atatuletea mikopo ya bodaboda, hizo bodaboda ndio tuzione, zije tuzione, ndio tunachokitaka. Kazi endelee, alafu atakuja tunampokea na bodaboda zake. Tuwezesha bodaboda, tunafunga msafara, tunampokea, si za kwake, anatuwezesha yeye.
Naam, kwa majina mimi naitwa Deogratias Podo. Nafanya kazi hizi tunazoona za utalii ndani ya Ziwa Victoria kwa kutumia boti kama ambavyo jinsi tunavyoweza kuona. Yes.
Ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa upande wako umeupokeaje?
Kwanza kabisa tumefurahi na tumejipanga na tupo tayari kwa kumpokea mama. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote, lakini kama Watanzania tunaoishi Mwanza tupo tayari kumpokea mama na tunampenda pia. So mama karibu.
Shughuli anayokuja kuifanya ni ugawaji wa boti za kisasa pamoja na keji kwa ajili ya kufugia samaki. Kwanza kwa upande wako hilo unaweza kuzungumziaje? Litaongeza nini kwa wavuvi?
Kwangu mimi hilo kwanza nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi Watanzania tunaoishi katika fukwe za Ziwa Victoria au mikoa inayoambatana na Ziwa Victoria, kwa kutukumbuka pia, kwa kujua tunahitaji nini na nini atufanyie kama wananchi wake kwa ajili ya kutusupport. Kwanza mimi nashukuru kabisa kwa jinsi alivyoona na ambavyo ameamua kutugawia boti kwa ajili ya kufanyia shughuli zetu za uvuvi pamoja na hizi cages. Kwa kweli anastahili pongezi. Yes.
Unadhani hiyo itaongeza labda hizi shughuli za uvuvi hapa Mwanza, tutarajie samaki watakuwa wengi au ni namna gani kwa wewe kama mwenyeji wa huku?
Yes. Samaki watakuwa ni wengi na upatikanaji wake pia mama katurahisishia, kwa sababu tayari boti tunazoziona zilizoletwa ni boti za kisasa na ni boti ambazo zilikuwa ni boti za ndoto zetu, kwa maana tuliziona tu nchi za wenzetu, hatukuwahi kuziona sisi kwetu, kwa sababu ni boti za kisasa, ni boti ambazo pia zina tuseme zina vipimo vya kuangalia samaki wapi ambao wanastahili kuvuliwa na wapi uvue, na samaki gani wa kuvua na ambao sio chini ya kiwango cha kuvuliwa lazima ufanyeje, waache. Kwa hiyo kwanza litatuongezea hata sisi wenyewe nguvu ya utendaji kazi kutokana na vifaa tulivyopatiwa, kwa sababu ni vifaa vya kisasa na ni vya kitaalamu zaidi.
Una nini cha kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan?
Yes. Kwa kweli mimi kwa hii fursa aliyoifanya mama katika hii fukwe yetu ya Mwanza au kwa wananchi wa wana Mwanza kwa ajili ya kutugawia hizi cages pamoja na boti, kikweli mimi nampongeza sana, kwa sababu naona ameona thamani yetu kama wavuvi, tunahitaji nini, atusaidie nini, na ndio kitu ambacho anakifanya. Kwa kweli mama anastahili pongezi. Mama anaupiga mwingi kwa kweli, kama vijana wake sisi watoto wa Kizimkazi ameliona hili, kwa kweli mama anastahili pongezi.
Basi nikushukuru sana.
Yes. Naam, nashukuru pia na mimi.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa News Update Media kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tumefikia tamati. Tulikuwa tunazungumza ama kupata maoni kwa wananchi juu ya ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hapa katika mkoa wa Mwanza. Ulikuwa nami Edita Sanane, nyuma ya kamera Jamali Jafari pamoja na Yusufu Shaban. Endelea kusalia na News Update Media, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.